Benki kama benki ilifikiria kwa umbali zaidi, ikaangalia kwamba wakina mama ndio tunasema kwamba ndio tegemeo la uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Ni namna gani kama benki inaweza kuwasapoti hawa kina mama kuweza kuinuka katika shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo tukaanzisha product mbalimbali. Tuna product za mikopo. Huu mkopo unaitwa Women to Finance Loan. Ni mkopo wa wajasiriamali kina mama, ambako masharti yake ni nafuu sana, ambako unamwezesha mama mjasiriamali kuweza kufanya shughuli zake na kuweza kupata support ya kibenki pale ambapo anahitaji. Kwa sababu waliangalia kama benki wakaona kwamba kina mama wengi wana changamoto nyingi sana ambazo zinawafanya wakati mwingine wanashindwa kupata assistance kutoka kwenye financial institution. Kama riba zinakuwa ni kubwa, unafika unaambiwa lete dhamana, dhamana zenyewe ni kubwa, mtu anataka nyumba yenye title deed kubwa, unaambiwa labda lete documentation hizi na hizi na hizi, lakini ukimwangalia yule mama ni mjasiriamali anafanya shughuli zake, lakini alikosa ile guidance ya kumwezesha yeye kumjenga ili kuweza kupata zile accessibility. Kwa kama benki ya CRDB ilianzisha mikopo ya ujasiriamali kina mama, ambako tunawapa elimu kina mama, tunawawezesha kina mama kuwainua kuanzia kwenye ile scratch ya chini na kuwapeleka mpaka kuwa wajasiriamali wale ambao ni wakubwa. Kwa hiyo tuna mikopo hii tunatoa kuanzia 5 million up to 100 million kwa wale ambao tunaanza kuwajenga kwa masharti ambayo ni nafuu, kwa riba ya 20% kwa mwaka mzima. Lakini ukikalculate kama mtu anachukua mkopo ndani ya mwaka mmoja ni almost kama vile unakuwa umelipa interest ya 11%. Na masharti ni nafuu sana, ni lazima uwe ni mjasiriamali na umefanya at least operations zako kwa muda usiopungua mwaka mmoja. Na kwenye upande wa dhamana kwa kina mama tulikubali kuchukua dhamana zingine za watu ambao ni third party. Kama wewe hauna, lakini kuna mtu ambaye ni wa karibu yako anaweza akakugarantia. Kuna zile tunachukua leseni za makazi, tunachukua zile sales agreement, kwa sababu kuna kina mama wengine wamejinunulia viploti vyao havina hati, lakini vina yale mauziano ya makaratasi. Kwa hiyo hizo tunazichukua kumwezesha huyu mama aweze kupata hizi finance kutoka benki. Na ni sekta zote. Najua nyinyi ni wengi ni madaktari, wengine wana center zao, wana hospitali zao, wana kliniki zao. Kwa hiyo wote mnakaribishwa kwa ajili ya kuweza kupata hii mikopo ya ujasiriamali kina mama. Kwenda zaidi, benki iliangalia zaidi ikawa ina akaunti nyingine, ni akaunti maalum kwa ajili ya kina mama. Hii akaunti tunaita Malkia Account. Malkia Account ni akaunti ambayo inamwezesha mama kuweka akiba yake kwa kipindi cha mwaka mmoja ili kuweza kutimia malengo ambayo alikuwa ameyakusudia kuyafanya. Na akaunti hii haina gharama yoyote ya kuiendesha tofauti na akaunti zingine, na mteja anapata riba ya 5% kwenye hii akaunti akimiliki. Faida zake kubwa ni hiyo kwamba mteja anakuwa hana makato yoyote, anaweza kufanya ile jambo ambalo amekuwa amelipanga kulifanya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Na pia tunamruhusu mteja hata kama ana dhamana ya kukopa, anaweza akaitumia Malkia yake akaunti kukopa mkopo benki mpaka kwa nanili ya 80% kwa riba ya 12% tu kwa kupitia hii Malkia ambayo inakuwa dhamana ya mkopo wake. Na kingine ambacho mteja anaweza kupata akanufaika kupitia Malkia account, once ukishakuwa na Malkia account unaweza ukapata punguzo la kwenye bima. Kama unataka kukata bima yako, tunakupa punguzo mpaka ya 15%. Hizi ni faida ambazo mteja anapata kupitia hii Malkia account. Ila kwa wito ambao mmekuwa nao kama MEWATA kuwasaidia kina mama kuwapima afya zao na waweze kujua walipo ili waweze kuendelea vizuri. Ili wazo ambao mmekuja nao kipindi hichi ni wazo ambao ni jema. Kwa hiyo sidhani mnatakiwa mlichelewe, mnatakiwa mlianze mapema sana ili kuweza kuanza ile center ambayo mnatarajia kuianza. Sasa kama benki kuhusu swala la center, hata mgeni rasmi alipoondoka aligusia akasema CRDB mnabidi muangalie kama opportunity very soon. Muoneshe kwamba kweli sasa mnahitaji to start to have a center. Kwa sababu kama you have a plot ambayo hata mimi ukinileta leo ukaniambia this is the plot Nyaminyasi, then you told me that you want to build a center here, at least I have to see something on that plot. Mwanzishe kitu ambacho kweli ninapokwenda kwenye financial institution kama CRDB Bank, ninapokufuata muweze kutushawishi kweli we have to support you.